Changamoto kwetu kwa sababu tunafanya mashindano. Mashindano yanafanyika katika ardhi yetu. Kikubwa ambacho tunajaribu kuongea na wachezaji wetu kuelewa umuhimu wa jukumu hili. Licha tu ya kucheza mashindano haya ambayo hatukuingia kwa kupigiwa kura. Tuliingia kwa kufanya vizuri na kufanikiwa kuingia. Kwa ile kuingia ilikuwa mbali, sasa hivi kushiriki na kufanya vizuri na kutaka na kupata matokeo mazuri ni jambo jingine. Ndio maana kwamba hata serikali imechukua jukumu la kuleta timu kambini kama huku, vijana kuwa kuna utulivu, tujiandae vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa tunaongea na vijana, tunawaambia kabisa ni wakati wao. Unajua kuna AFCON na CHAN. Sasa hivi hata wale maskauti wote duniani, mashindano ambayo wanayatolea macho ni mashindano ya CHAN. Kwa nini? Ni kwa sababu wanapata picha ya wachezaji wa ligi za ndani za nchi za Kiafrika. Kwenye AFCON utapata wachezaji kutoka nje ambao wanacheza kwenye nchi zao. Kwa hiyo wale wana shida nao. Kwa hiyo watakuja huku kuangalia haya mazao mapya yanakuja ni akina nani. Kwa hiyo ni fursa pia kwa vijana wetu kuhakikisha kwamba wanatimiza wajibu wao vizuri, wanahakikisha nchi kama nchi ambayo imeandaa mashindano haya tunafanya vizuri, na wao pia kwa sababu ni kazi yao kutangaza biashara zao.
Coach, inawezekana kuna jicho la kiufundi ambalo unaliona sisi wengine hatulioni kwenye kikosi cha Taifa Stars. Hebu tupegee siri.
Labda niseme kitu kimoja tu, wachezaji tuliowachukua na wachezaji wazuri, hatukuwachukua tukamaliza kwa sababu wengi wao ndio tulianza nao wakati tunaanza kutafuta nafasi kuja kucheza kwenye CHAN mpaka tuka qualify kuingia kwenye CHAN. Kwa hiyo ni wachezaji ambao tayari kwa namna moja au nyingine wanao uzoefu wa kucheza mashindano haya. Kikubwa ambacho naweza kusema ni kwamba sisi tunaweza kusema tuna bahati. Kwa nini tuna bahati? Timu yetu ya taifa ambayo inacheza AFCON, robo tatu ya wachezaji wetu wa timu ile ni hawa. Kwa hiyo utaona kabisa sisi tutakuwa tuna nafasi kubwa zaidi kuliko timu nyingine za Kiafrika kwa sababu wachezaji wengi wa nchi za Kiafrika wanatoka Europe. Kwa hiyo kile kwenye mashindano haya wanakuja wachezaji wa ndani tu ambao sisi wanacheza ndani na wanacheza nje. Kwa hiyo utaona kwamba sisi tuna nafasi kubwa katika mashindano haya kwa sababu wachezaji wetu ni wale wale. Lakini kubwa kuomba tu, kuwaombea heri hawa vijana, wanajua hilo, wanafahamu hivyo, wanatambua hivyo kwamba jukumu walilonalo la nchi ni kubwa na tunahitaji nini. Kubwa naombe tu wananchi wa Tanzania wenzetu, tuwaombee hawa vijana mwisho wote wafanye vizuri, na naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah kheri itapatikana.